Mwaka 2022 aliingia katika mashindano ya uundaji wa programu mbalimbali za matumizi ya akili bandia, na ilipofika mwaka 2023 aliandaa mashindano hayo ambapo idadi kubwa ilikuwa ni wasichana. Lakini hivi sasa amechaguliwa kuiwakilisha Tanzania katika tuzo za Global Youth Awards. Je, ni nani kwa wiki hii? Mimi ni Michelle Caesar, nikwambie tu endelea kusalia nami.
Mwanzo ilivyokuwa ndo nilianza kama mshiriki, na baada hapo kufika ile top 5, yule founder wa hiyo organization ambayo inaandaa hayo mashindano akanipa kama ushauri wa kwamba kama naweza kuandaa sasa mimi. Kwa hiyo kutoka kuwa mshiriki mpaka kuwa mwandaaji wa hayo mashindano.
Ushiriki wa wasichana ukoje katika kujitokeza katika hili kuonyesha talanta zao?
Ushiriki wa wasichana ni mkubwa sana, japo mwanzo mwamko unakuwa mdogo. Mara ya kwanza nilipofanya yale mashindano, 80% walikuwa ni wasichana, na mara ya pili 98% walikuwa ni wasichana. Kwa ushiriki ni mkubwa sana. Ugumu wa kwanza ni unaanza kwa vijana wenyewe, kwa sababu wengi wanahisi kwamba teknolojia ni ipo kwa ajili ya burudani tu. Hawajui kwamba teknolojia inaweza ikatumika kwa ajili ya kutatua mambo mbalimbali na kuwaelimisha pia. Ugumu mwingine unakuja kwenye haya mashirika ambayo yanasaidia kukuza teknolojia. Mimi mpaka sasa hivi nafanya hii kazi nikiwa kama sina organization yoyote ambayo inanisimamia. Kwa hiyo kufata labda kuomba ushirikiano wao unakuwa ni mgumu kidogo. Na kwa upande wa wazazi uko vizuri.
Licha ya panda shuka nyingi, lakini bado anapata ushirikiano kutoka jamii na hii inampa sababu ya kufika mbali. Sheila, turejee kwenye nafasi ambayo uliokuwa nayo kwa sasa. Wewe ukiwa ni msichana pekee ambao unaiwakilisha Tanzania katika masuala mazima ya akili bandia. Kwako wewe nafasi hii ina maana gani?
Kwangu mimi hii nafasi ina maana kubwa sana, kwa sababu ndoto zangu mimi ni kuona vijana hususan wa kike wakiwa katika majukwaa ya kimataifa na wakionyesha yale vipaji vyao na talanta zao, kuto kuviacha vile vitu ambavyo wanavyo vikapotea.
Nafasi ya familia na wazazi ina mchango gani katika kuhakikisha hili unachokifanya kinakamilika?
Nafasi ya wazazi kwangu ni kubwa sana. Mama yangu amekuwa ni mtu wa kwanza kunipa motisha kwamba hili jambo unaweza ukalifanya na ukalifanya pia kwa ustadi mkubwa na umaridadi mkubwa.
Alipowasilisha wazo wake kwa mara ya kwanza lilipokelewa kwa ukubwa na kupewa ushirikiano. Na mbele yangu ni mama yake na Sheila. Shikamoo mama.
Marahaba.
Za kwako?
Nzuri.
Sheila alipoleta wazo lake kwa mara ya kwanza, wewe ukiwa ni mzazi wa Kiafrika, ulilipokea vipi?
Nilifurahi kama mzazi na pia tulijitahidi kwa upande wangu kumpa ushirikiano ili aweze kulifanya swala lake, na yeye mwenyewe Sheila alionyesha ushirikiano pia, akalifanya kwa usahihi.
Kwa upande wangu mitandao imenipa faida kubwa sana mpaka kufikia hapa nilipo. Ukiangalia connection nilizopata kutokana na kuwa ambassador wa Women in Data Science na kuwa ambassador wa Google Women Techmakers pia. Yote hii imetokana na mitandao. Nimeweza kuconnect na kuongea na watu mbalimbali duniani, wakanipa maelekezo nini cha kufanya mpaka nimefikia hatua hii. Lakini pia katika nafasi yangu kwa vijana, najaribu kuwaonyesha kwamba wao sio tu watumiaji, lakini pia wana uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo vikawa vina ukubwa na vikaleta pia faida katika jamii ambayo inawazunguka.
Ni kweli inawezekana kufungua fursa kwa wasichana wengi kuweza kuonyesha talanta zao. Mi naamini kina Sheila hayuko peke yake, wako wengi, ila jukumu letu wazazi kuwashirikisha, yani kuwapa ile hamasa vijana wetu kwa ujumla, si wasichana tu, hata vijana wa kiume.
Wito wangu kwa vijana ni kutokubweteka, kwa sababu ukiwa na umri mdogo unakuwa una nguvu, unakuwa una motisha, akili yako inakuwa ina uwezo mkubwa wa kutafakari. Kwa hiyo kwa nini tusitumie hizi faida ambazo tunazo vijana katika kufanya mabadiliko ambayo ni makubwa au kufanya mageuzi, na hususan kwa Tanzania wanaita Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inakuwa. Kwa hiyo tukiwa na vijana ambayo wanatumia vile vitu ambavyo wanavyo kuleta mabadiliko ambayo ni mazuri, basi kila mtu anaweza akafanikiwa pia.
Kijana ndio nguvu kazi ya taifa. Akili na umri ulionao sasa yanaweza yakaleta matokeo chanya baadaye. Je, ni vipi unatumia maarifa yako? Mimi ni Michelle Caesar. Kijana, huu ni wakati sahihi wa kutumia akili yako na umri wako ili kujenga kesho yako. Kwa heri.